Kuna mambo mengine ukiyasikia yatakushangaza kidogo. Mwamba unamuona kwenye picha hapo, unaambiwa aliishi miaka 160,000. Na ni kupitia kwa wanasayansi wakubwa duniani walifanya utafiti kwa binadamu wa kwanza mwenye umri mkubwa katika dunia ya sasa. Waligundua kuwa nchini Denmark katika nyumba ya makumbusho kuna mtu wa zamani. Inaaminika kuwa aliishi miaka 160,000 katika dunia hii na alikuwa na asili kutoka Maroko au Morocco, kumradhi. Lakini habari hii ilisambaa sana, lakini hakuna chombo cha habari yeyote ya wazungu waliweza kutoa hii taarifa kwa sababu wao wanaamini kuwa mtu mwenye umri mrefu duniani hawezi kuwa na ngozi nyeusi au awe na asili kutoka Afrika. Unaona? Hatari sana mwamba unamtazama hapo, unaambiwa aliishi miaka 160,000. Hii ni Talent TV. Kana si kunako mitandao ya kijamii, na kama bado hujafanya hivyo basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Cha comment tufahamu na tupate ukiwa wapi. Sina la ziada, bye bye.